First of all, mambo na baba imetu affect.
Kina Masagara.
Yes.
Comment section naulizwa Masagara kwa wapi? Kenya walipigwa jana 8, lakini hawajasikia ukisema kitu yote.
Yes, niko hapa. Yeah. Kuna vitu zingine zimesababisha hii kupigwa mabao mingi. Moja ni baba Raila Amolo Odinga kupass. Jua tulifaa tu mourn 60 days.
Yes.
Na tena ya pili ni mambo ya Indian Ocean.
Indian Ocean.
Kumbe haikuwa ya Uganda. Ilikuwa ya Senegal. Ni venye president wetu hajaweka mambo wazi. Na hii serikali yetu basi tunafaa tukae chini. Sasa unajua sisi. President wetu anafaa aende akae na president wa Senegal. Wakae chini waone venye watatamaliza hii mambo. Juu sasa sisi hatutaibishwa na mambo yenye hatujui.
Na president amenyamaza.
Na amenyamaza na hii kitu kumbe ilifanywa backdoor. Indian Ocean si Uganda, tunapigana na Uganda bure. Ni ya Senegal.
Senegal inatoka West Africa. Sisi tuko hapa East Africa.
Inasemekana ni yao inasemekana.
Wewe ndio unasema, sio ina.
Wewe hiyo kupigwa kwa Senegal kwa Kenya, si unaona ni kama kuna beef hapo.
How do you feel Kenya kupigwa bao 8?
Iliuma, but unajua sasa nimekwambia ni vitu mbili inatusumbua hapa. First of all, mambo na baba imetu affect. Hata unaona sasa macho yangu si mzuri sasa.
Yes.
Imetu affect macho, kiakili, kinini. Jua tu kwa tunatarajia. Inje kifo ya baba ilikuwa ile sudden death.
Tanzanians hawaelewi kuna sudden death ya baba. Wametushanda.
Hawaelewi. Sasa unajua sasa shida wa Tanzania. Sio kama wanakuwa na mambo na internet huko. Juu sielewi. Sielewi kama wanakuwa na mambo. Wanafaa wanaangalia vitu kama.
Hawana suluhisho ya internet.
Oh, wako na mama
Mwenye hana suluhu.
na ni suluhu.
Yeah.
Na basi wako na suluhu, anafaa asuluhishe mambo na internet.
Asuluhishe. Sasa.
Lakini sasa Tanzania sasa hata ukituchekelea, sasa ingekuwa ni Senegal wamgashika sasa wangekula 20 yao. Kama sisi ndo tunawapiganga, sisi ni arithmetic unapiga tu. Kama Kenya inaweza piga Tanzania 4-1 ama 4-0. What about Senegal kupatana na Tanzania? Si ni 32?
Achia hapo. Achia. Hata usi explain sana.
Ai! Eh? Kwani ilikuwa lazima tucheze guys? Ilikuwa lazima tucheze? Yaani leo Mandago, Jackson Mandago na Sadio Mane wameamua kutuonyesha ng'ang'abu. Wameamua kutuonyesha ng'ang'abu. Ai, la nane, la nane, la nane limeingia. Oya, la nane ndio hilo limeingia. Ai! Ai, nakwambia ikifika 90 ni 10. Ikifika 90 ni 10. Kwani ilikuwa lazima tucheze? Hapana, hii hapana. Ai, hii ni aibu. Wallahi hii ni aibu. Hii nayo ni aibu. Mimi hata nashindwa. Hii. Mambo na mpira Kenya tuachane nayo. Kama kuna kitu tunafaa tuachane nayo ni mambo na mpira. Wa Kenya tuachane na mambo na mpira tafadhali.
Ile 8-0 ukichanganya si ni 8.
Yeah.
Si tulikuwa tunaona baba.
Sisi kama Wakenya tulipigwa jana na Senegal 8-0.
Yeah.
Tumekanyagwa msolombo vibaya sana.
Yes.
Game imekuwaje?
A game ilikuwa fiti. Si ilikuwa friendly match.
Yes sir.
Yeah, na tulipigwa bao ngapi?
Tulipigwa bao 8.
8-0, si ndio?
Yes.
Raila alikufa na miaka ngapi?
Alikufa akiwa 8 years.
Sasa si ilikuwa tunaona baba pale. Ile 8-0 ukichanganya si ni 8.
Yeah.
Si tulikuwa tunaona baba.
So umesema ni 8 times 10.
8 times 10 tulikuwa tunaona baba. Kwa hivyo sisi hatuoni shida yoyote.
Yeah.
Sisi kama Harambee Stars tuko sawa. Hatuna shida yoyote. Kuona baba si kitu mbaya. Yes.
Umesema ni kuona baba.
Joey Rip Jacom.
Yes.
Yes.
Sasa Watanzania saizi hawaelewi sisi tunaona baba.
Yes.
Wametukanyaga shingo. Kwanza MC Boneke ametukanyaga shingo jana yote, leo pia anatukanyaga shingo. Utasema nini kuhusu hii?
MC Boneke ni nani? Ni yule comedian wa Tanzania. Ni mchekeshaji.
Ni mchekeshaji kutoka Tanzania.
Ni mchekeshaji.
Yeah.
Mchekeshaji anaingiaje na mambo ya mpira? Mchekeshaji anaanzaje kuongelea mambo ya mpira kama timu ya Tanzania ilipigwa na Iran? Wanadhani hatujui. Si wamekataa hata kwenda international friendly.
Yeah.
Wewe umesikia Taifa Stars wamecheza?
Wapi?
Hawachezi sababu wameogopa. Kama walipigwa na Iran, watu wana train na kanzu. Wana train na champali. Watu waliingia pale na marisasi.
Yeah.
Unapigwa na watu wanacheza na bomb kwa uwanja. So Tanzania hawezi tu advise.
Yes.
Si unaona hata Uganda pale walifanywa venye walifanywa, na unajua walicheza first half peke yake, walipigwa 4-0, walipigwa 4-0 first half na hawakurudi second half.
Wakanyamaza. Kuangalia quality ya Kenya na Senegal, ya?
Yes.
Sadio Mane alipiga hat-trick first half. Nicolas Jackson kutoka Bayern kapiga bao zake mbili. Ukiangalia Kenya, we don't have that quality of players wanacheza pale top flight football pale Europe, eh?
Yes.
Hii inakuambia nini kuhusu Kenya at the moment na our ability to compete?
Kenya at the moment kitu inaweza tusaidia ni pesa. Ni Ruto aseme mamilioni uone venye watachanganyikiwa, watacheza ball nyingine hatari sana. So motivation bana, tunataka motivation. Sisi kama Kenya sahii hatuna ile squad ambayo inaweza piga Senegal comfortably. But pesa ikikuwa hapo Kama pesa iko hapo tunaweza piga any team in this world, including world best 11.
tunaweza wapiga. including the world best 11,
Sasa yale matatizo Kenya walinisababishia jana, yale matatizo Kenya walinisababishia jana. Mimi leo nimelala tu vizuri, naanza kuota ati Kenya na Senegal wanacheza na walishacheza. Alafu the worst thing, Sadio Mane sasa amefunga bao 10. Sasa hiyo si the worst thing. The worst thing ya kumaliza kabisa, mimi ndio niko ndani ya mchuma. Mimi ndio nilikuwa gola. Mimi ndio nilikuwa sana nashika hizo bao. Hey. Hapana, hapana, hapana. Hii sasa hii wanatutafutia shida za kiakili. Sisi hapa hata acha tu nisiendelee hiyo ndoto, iishie tu hapo. Ati Sadio Mane amefunga bao 10, alafu mimi ndio gola. Mimi niliwaambia jana mambo ya football. Mambo ya football hiyo tuachane nayo. Mambo ya football tuachane nayo kabisa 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 kabisa. Ndoto za ujinga, mimi siotaki vitu za ujinga kama hizo. Hapana.
Harambee Stars, no, Harambee Stress manze, imepigwa, imepigwa. Hii hata heri watch movie ya DJ Afro ya Kihindi. Hii inaweza kukumaliza na stress. Lakini hebu tungoje. Sisi ni ma king of comebacks, Makosa. Nakwambia, Ama tuachane na mpira juu. Tuachane na ball, tu focus kwa vitu vingine. Hii si yetu. Acha tu niwaambie ukweli, hii si yetu. Hatuwezi pigwa hivi. Mimi nimekasirika manze, hata naweza bana, no, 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 no. This is too much manze. Naweza nimekasirika hata mkinipea kuku sasa siwezi kula. Umenipea stress sana, Harambee Stress nyinyi. Hata mkinipea kuku sasa sikuli. Ai, Harambee Stress.
Hapana. Nimeboeka. No, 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 no. Senegal hatukuwa serious. Senegal hatukuwa serious mambo gani? Mko na show off. Ati Senegal iko na show off. Inataka kuua Harambee Stars. No. Hii Senegal hapana, hii Senegal no. Mambo gani? Hatukuwa tumeelewana hivi Senegal. Saa zingine tuliza boli, tuliza. Ni friendly, ni friendly. Hii si kitu serious. Hii si kitu serious una wanatuua bana. Wanatuua huku. Wanatuua huku kusha hey! Hadi Jackson anashine. Hadi Jackson mwenyewe anashine. Umeona game Jackson anashine? No. No, no. Sikubali no. Haikuwa serious bana. Haikuwa, it was not serious. Kenya tuna first half sita. First half sita. Jamani imekaa mbaya. Imekaa mbaya kwa Harambee Stars.
Kwani kipa anasikianga aje? Kipa anasikianga aje guys? Kama kuna the worst position ya kuplay, ya kucheza in football, ni kucheza kama goalkeeper. How can you receive 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 8? Hapana, hapana. Hapana. Mimi mwenyewe leo nimeota ati nilikuwa nacheza goalkeeper against Senegal wakicheza na Harambee Stars. Imagine, hii hasira nimeamka nayo. Alafu ndio maana ameniua kwa ndoto. Sasa ndio maana amefunga 10. Siwezi kuambia zimefungwa ngapi. Lakini sasa ndio maana peke yake alikuwa sasa ananiingiza tu, ananiingiza tu, ananiingiza tu. Ai, hadi nikachukia hiyo ndoto bana. Ai, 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 hapa. Hiyo kama kuna the worst position ya kucheza in football. Hata mimi saa hii nikiambiwa ati nirudi nicheze football, siwezi cheza gola. Hata kama niko gifted kwa kushika, siwezi cheza gola. 1, 2, 3. Wakati wengine anashika tu vichwa zikiingia.
Hey! Sasa hizi ni gani sahii naona? Hizi ni gani sahii naona? Senegal kwani tulikuwa na shida na nyinyi manze? Senegal haikuwa serious hivi. Ilikuwa tu ni friendly manze. Kama mlikuwa mmetumwa na Tanzania mngetuambia na mapema. Pia sisi tulikuwa tumejipanga. Juu sasa hizi bao 8 sijui vile tutafanya manze. Hii friendly hizi nifunga bao mingi hivyo. Hizi friendly naona tu ni bao 2 ama bao 3. Hey! Hapana. Alafu kitu ambacho nikasirisha kabisa ni mmenifunga bao 8 ni sawa.
Hiyo iko sawa. Lakini sasa mpaka Nicolas Jackson ananifunga kama Harambee Stars. Hey! Nicolas Jackson akiwa Chelsea afungi. Akiona kuna Harambee Stars anataka kushine. Hapana, hii ya Senegal ni show off. Hii yenu sasa imeanza kuwa ni show off. Kama mlitumwa na Tanzania, mtuambie ni Tanzania iliwatuma. Kama ni mtuambie ni Museveni, mtuambie ni Museveni amewatuma juu Indian Ocean. Tujipange na mapema pia sisi. Juu sasa ni kama sasa tutaingia tuandamane. Juu sasa Senegal mwezi tufunge bao mingi. Sasa hii sisi tunaandamana sasa hii. Hizo bao ni mingi tena sana.
Na niliulizanga hii Harambee, kocha kuwe wa South Africa, mna expect aje tushinde? Patieni hawa makochi wetu, hawa makochi, kochi wa hii timu ya Kawangware ama hii timu ya hapa Mathare apatiwe kazi kama head coach wa Harambee. Tunapigwaje bao 8? Mnatuaibisha. Hii habari imenipata late lakini inaniuma. Hatuwezi pigwa bao 8. Na kwani lazima pesa itoke ndio watu wacheze? Harambee Stars players, wachezaji, kutuaibisha tu ndio zenu. Yani lazima tu pesa, lazima mtu akue hapa amesema tawapatia 1 million 1 million ndio mcheze. Harambee hapo mmeniangusha. Harambee Stars, no no no.
We, Harambee Stars imepigwa.
Mama yangu, game over.
Harambee Stars imepigwa sana. Hii hata ile ni watch movie ya Kihindi jo.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Hao watu wanaweza kukupea stress mpaka hata ukufe kama bado wewe ni mdogo.
Game ishaisha hii.
Sikudanganyi. Hii inakupea hata ugonjwa wa sukari.
Naona soko mshahara ulioingia.
Pressure imepanda. Harambee.
Shughuli yetu sisi kama Wakenya tulimaliza kitambo jameni. Tulipiga Congo, tukapiga Morocco, hizi timu zinasumbua timu za West Africa pale. Yaani Senegal wameamua tu kupiga Kenya 8-0, wanaanza kupayuka payuka ati oh Kenya ina ni timu gani kwanza mmepiga hapo? Ni timu gani mmepiga hapo? Mmepiga kina Olunga, mmepiga kina Austin Odhiambo. Si mmepiga kina Kibet? Kina Kibet under 18. Sasa tukiwaletea hii timu yetu over open inaweza wafinya, inaweza wafinya. Sisi kama Wakenya hatuna wasiwasi, acha maboyo waende wajibambe hapo. Acha wajibambe bana, walienda kujibamba. Akina Sadio Mane wamepiga kelele ati oh, Sadio Mane amepiga hat-trick, sijui akina Ndiaye, sijui akina sisi tulisema maboys waende wajibambe pale Senegal jameni. We are proud to be Kenyan jameni. Akina Uganda sasa wanapiga payuka payuka ati Kenya wamepigwa 8, sijui Tanzania sasa piga mdomo. Piga, sisi shughuli yetu tulimaliza kitambo. Tulimaliza kitambo. Hii timu ilipiga sijui nini Nigeria hapa. Hii Congo hii tulipiga, Morocco hii yenye tulipiga jameni. Shughuli yetu iliisha kitambo sisi kama Wakenya. Msiwe na wasiwasi. Acha maboyo wajibambe. Ha.
Lakini Harambee Stars manze, Harambee Stars lakini hata kama mnatambua Octopizzo. Ai, Harambee Stars, hata kama tulikuwa na province 8, Harambee Stars, hata kama system ya education ya kitambo ilikuwa inaanza na 8 8 8 8 8 8 8, that was too much. Harambee Stars, that was too much. Ama tunalazimisha watu mpira. Labda pia Harambee Stars ni watu wa kukimbia, tunawaforcing ball bure. Juu bao 8 manzi hizo zote. Mkaletea mpaka coach wa majuu. Hapana, hapana. Aya, ya, no, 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 no.
Jamani, iombeeni timu yetu ya taifa. Ombeeni timu yetu ya taifa jamani. Ombeeni Harambee Stars. Leo katika maombi yako make sure kwamba umeombea timu ya taifa, ombeeni Harambee Stars jamani. Maana kile kichapo tulipigwa jana ndani ya Turkey pale na Senegal, hapana bwana. Ndiko mabao 8-0 pale vile. So tuweke timu yetu ya taifa pale vile katika maombi jamani. Ai Senegali, lakini pia nyinyi ile kwa ni friendly bwana. Kwani hamna jokes, ilikuwa ni friendly, mnatunyeshea ni kama ni game tunacheza bwana.
Atio Benni McCarthy ati ni coaches, Ati yo atapeleka Harambee Star mbali. Mbali gani anapeleka Harambee Star inapigwa bao 8. Aje bao 8 aje ati Sadio Mane ati amefunga Kenya hat-trick aje. Ati Jackson amefunga. Mimi nishinda nikiwaambia ile siku ya Gabon tukapigwa na wakina Buma. Kwanza nyumbani Kasarani tukanyamaza, oh anaunda kikosi akasika Cheles ndio huyo akapiga 5. Oh Benni McCarthy ni mnoma ndio huyo tena. Oh tumepewa Ivory Coast wametupaka wakina Ahmad 3 tena leo tumepigwa 8 tena tunyamaze. Hapana bana, hatuwezi lipa Benni McCarthy 8 million na tunapigwa bao 8 bana. Hakuna siku bana. Heri sasa tuandike makocha ama sisi wenyewe tunaweza coach hiyo team bana. Aje milioni 8 aje unapigwa milioni 8 aje ni milioni 8. Unajua hiyo ni pesa ngapi wewe? Unajua hiyo ni pesa ngapi? Benni McCarthy hapana, hapana, hapana bana. Sasa tunafaa tuanze kuona results bana. Tukiendelea hivi sasa tukiweza pewa kina Mbappe tunaweza pigwa hata about 28 bana. Sasa tupatiwe Portugal, tupatiwe Argentina sasa. Sasa tunapakwa ama tupiwe Morocco, hatuwezi fikishwa 10. Juu sasa kama kina Sadio Mane wanatufunga hivi sasa bao 8. Na sasa tukipatiwa basi England tutapigwa ngapi? Sasa pale imefika Benni McCarthy hapana bana. Lazima utuonyeshe results bana. Hii nayo tumeanza kukataa bana. Juu sasa pale imefika hatuwezi pigwa bao 8 alafu tena tutukose kuongea bana. Hata sasa Uganda na Tanzania wapewe saa hiyo Senegal hawezi pigwa bao 8 bana. Ati first half tunapigwa bao 6 bana. Benni McCarthy itabidi tuanze kuona results bana. Wow.
Nankulia moto, nankulia moto, nankulia moto, hey, nankulia moto. Nanaonyesha meno, mgeuka unanumia meno, kwani una maneno, unajua na namba za ngeno. Ha, mimi na mamchoro za kupata do na so kushika uboho na kushika uboho, hatuogopi ngoringo, leta noma niko on.